Vijana wangu wa bodaboda mnisikize vizuri. Unayenyosha kidole tutazungumza baadaye. Saizi wewe kama kuna jambo linasemwa sikiliza, na ukiona kama ulipendi, wakati huo ndio wakati wa kusikiliza sana hilo ambalo ulipendi. Nisikize, kwa maana ushasikia hapa habari imesemwa ya hela hapa. Oh. Hilo kwanza tuelewane hapa. NHIF hapa inalipwa shilingi 100,000. Sasa 100,000 inalipwa lipwaje? Tunachozungumza hapa ni kuzungumza habari ya kudunduliza. Hebu sema kudunduliza. Ukidunduliza unakwenda hapa kwa Maganga, sawa? Unazipeleka pale. Maganga akiona umeshafikisha mpaka 100,000 anaachia. Siku hiyo alipoachia zile hela zimekwenda kule. Sasa tumwangalie na Maganga na wenzake wanaosimamia hizo hela, kwa maana zisije zikagidwa tena hapa. Bwana Maganga bwana. Hawa watu wanaoingia hapa, akipata ajali hapa atakwenda mfuko huo, utaangalia hizo milioni 4 huyu anazipata wapi? Ukienda hukuugua, hukupata ajali, mwaka mzima umekatika, wewe iite sadaka yako kwa Mwenyezi Mungu kwamba kipindi chote cha mwaka mzima sikupata ajali. Mungu, si kwamba mimi ni mwema sana kwako, lakini najua ni kwa neema yako tu kwamba nimepona, sikupata ajali. Basi hii laki yangu moja iliyotumika hapa ikasaidia na watoto huko, ikasaidia na kina mama huko, ikasaidia na watu wengine ambao wamepata ajali. Alafu unasema amen. Na Mungu anasema sasa. Baada ya hapo kipindi cha mwaka kikisha, naomba leta nyingine. Sasa lakini mbona sikuugua? Ukiugua. Mbona sikupata ajali? Ukipata utafanyaje? Na ajali haiji hapa kwetu kwa kukuambia Athmani Bakari nakuja sasa jioni utapata ajali. Inatokea siku hiyo ndio umezunguka, hukwenda hata Kidatu, hukwenda Tumbi, hukwenda Malolo, biashara haikuchanganya senti 5 una. Ukiangalia jua linafanana na mbalamwezi, unamuuliza mwenzako hii ni mbalamwezi au ni jua? Umedunduliza ukupata ajali ikatokea, utafanyaje? Utaratibu huu unaozungumzwa na Mama Anna Makinda si tu kwamba nina utambua kama mkuu wa mkoa, mimi utaratibu huu ni maoni yangu, nina uunga mkono na wananchi wa Tabora, naomba tuunge mkono jitihada za Dr. John Pombe Magufuli katika jambo hili. Yaani haraka haraka sana, wala msikae mnaumiza kichwa hapa, oh, tujiunge au tusijiunge. Hii inaitwa ngekewa. Ngekewa ni ndege ambayo ukimuona unapata bahati hapo hapo. Mnisikize vizuri, mnisikize vizuri. Hapa duniani hapa hatuishi milele. Hapa duniani tunaishi muda tu, lakini tunataka kila siku neema, furaha, raha na vitu vingine. Hapa watu wakishajiunga na jambo hili, anajua kabisa maisha ya mke wake pia. Wewe sikiliza, wewe yani wewe kwanza akina mama, mimi nikimwona mtu ana boda boda hivi nasema Mungu anichukue, kwa maana umesikia na lift inapatikana hapa. Yaani wewe mke wa boda boda na yeye huu utaratibu unamruhusu. Ukiuliza kwa nini, sasa mke wa boda boda. Kwa nini? Dunduliza haianzii kwa Maganga. Dunduliza inaanzia kwenye bajeti yako. Bajeti ni mpango wako unaoonyesha namna utakavyopata hela na namna utakavyozitumia. Unasema mimi hakuna kulala, kila siku nitakapopata hela 2,000 nitaweka pembeni, au 5,000 nitaweka pembeni, ikichanganya hata 10,000 nitaweka pembeni, nikijua nataka kujiunga na huo mfuko. Una target kwanza wewe na mama, alafu na watoto wako wawili watatu pale, unawaangalia, unamaliza. Unaweza baada ya kufanya hii yote tunazungumza hapa, ukabadilisha hata miondoko, ukawa kama vile unataka kuota kibiongo. Unaambia unajidai nini? Nimejiunga na NHIF. Yaani ndio nini sasa? Naambia ndio Magufuli Care yetu hapa Tabora. Wewe umeshajiunga? Hamna. Naambia huyu anaishi tu hapa. Wananchi, naomba mnisikilize vizuri. Wakati tunaposema kwamba nuru imeingia Tabora, giza linatoweka. Wewe mkitoka hapa, msiniachie mimi mwenyewe habari hii ya kutoa elimu. Kamweleze na mwenzako. Mwambie bwana, kuna jambo tumeelezwa zuri. Na hata na mkuu wa mkoa amekuja hapa kuthibitisha. Manager, mimi jambo hili naunga mkono, na mimi nitaweka mazingira wezeshi kuhakikisha kwamba tunapata hiyo. Na kupitia mpango huu na waagiza wakuu wa mikoa na wakurugenzi watendaji wasimamie jambo hili, kuona kwamba vijana wetu walioko hapa wanaingia katika utaratibu huu. Na wananchi, vijana wangu wa Tabora wote sasa, kwa sababu kupitia nyinyi naongea na wananchi na vijana wote wa Tabora wa bodaboda, mwe na hakika kwamba Hatutawabuguzi kabisa. Sasa hivi nafurahi kwamba tumeanza kuelewana. Kwa nini? Tumeshaanza kuonja marupurupu. Kuna wengine nimewakuta wamekaa chini ya miti anasema, ah, dingi, nilikuwa sijui maana ya dingi, kumbe dingi ni mimi. Kwanza hapa nikisikiliza tu hapa nasikia perfume nzuri, utafikiri udi hivi. Nini? Najua watoto wampige. Mniambie duka mlionunua hiyo perfume. Na mimi nikanunue. Nishawaambieni. Lakini usifanye ile kali sana nayo ya kishamba. Unasema mpaka tunapata mafua. Unaweka ile haste haste. Hebu sema haste haste. Haste haste. Umeona bwana?